Wakanat wasaya nabii sallallahu alayhi wasallam li ashabi, na ulikuwa wasia wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba zake, bilmudawamati wathabati ala alamali, alikuwa anawahusia juu ya kudumu katika kuwa na msimamo, juu ya kudumu katika kuyafanya mambo ya kheri, mambo mema mbalimbali, wa adami tarkihi, na wajiepushe kuyaacha hayo mambo mema. Faqala li Abdillah bin Amr radiyallahu anhu, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abdillah mtoto wa Amr, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ya Abdallah, ewe Abdillah, la takun mithla fulani, usiwe mfano wa mtu fulani. Kana yaqumu al-laila fataraka qiyama al-laili, alikuwa na sifa ya kusimama usiku kusali qiyamu al-layl, kusali tahajjud, kisha alafu amekuja kuiwacha qiyamu al-layl, amekuja kuiwacha tahajjud. Hii inamaanisha ya kwamba inafaa kumpigia mfano mtu katika kumuonya na kumtahadharisha kwa kupitia matendo ya mtu fulani ambayo ni maovu. Unaweza kumwambia mtoto wako, ewe mtoto wangu, ewe mwanangu, usiwe kama mtoto wa mtu fulani ambaye alikuwa mwanzo alikuwa ni mtu mwema, alikuwa hatoki msikitini, alikuwa hafanyi mambo maovu, lakini leo ameacha yale mambo mema, amekuja anayafanya maovu. Inafaa? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdallah, usiwe kama mfano wa mtu fulani. Kwa nini? Alikuwa anafanya mambo ya ibada, alikuwa akisimama usiku kwenye qiyamu laili, lakini kisha yule mtu amekuja kuiacha qiyamu laili. Na hapa ndo tunaingia wale ambao tunafanya ibada ya Allah kwa msimu, kwa nyakati fulani, kwamba Ramadhani inapoingia wajikita kwenye ibada, Ramadhani inapotoka waachana na ibada. Masiku bora yanapoingia unafanya ibada, yakitoka yale masiku bora unaachana na ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hilo ametukataza kabisa. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1152, Muslim kaipokea kwa nambari 1159. Waqala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, na amesema Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, auswani khalili bithalathin, amenihusia kipenzi changu, akimaanisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, amenihusia mambo matatu. La adauhunna hatta amuta, nisijaribu kuyawacha mambo matatu hayo mpaka niondoke duniani. Huu ni wasia Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuhusia sahaba wake ambaye ni Abu Huraira. Abu Huraira akasema jambo la kwanza ambalo amehusiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, saumi thalathati ayamin min kulli shahrin, ni kufunga siku tatu ambazo zinapatikana katika kila mwezi wa Kiislamu, sio wa Kiyahudi, ambapo hii saumu inaitwa ayyamul bidh, ni zile siku nyeupe, tarehe 13, 14 na 15. Kwamba huu ni wasia Mtume anamuhusia Abu Huraira, usijaribu kuiacha hii funga ya hizi siku tatu katika kila mwezi. Wa salati duha, na vile vile jambo la pili akamuhusia, usijaribu kuacha salati duha. Hizi ni rakaa ambazo kwamba zinaswaliwa pindi inapokuwa lile jua limetoka kadra rumhin, kadiri ya ule mkuki mmoja, lishavuka tayari. Kuna rakaa hapa mtu anatakiwa aziswali ambazo zinaitwa salatu duha.
Abu Huraira anaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, usiziache rakaa hizo. Wanaumin ala witrin, na usijaribu kulala Abu Huraira kabla ya kusali witri. Yani baada ya kuwa umemaliza salati al-isha, kuna zile sunanu rawatibi ushamaliza mwenyewe kuzisali, kuna witri. Imma an tusalli rak'atan wahida, imma uswali rakaa moja au uswali rakaa tatu na kuendelea. Yani unatakiwa uswali witri. Unapokuwa umeswali ile witri, unahesabiwa wewe usiku mzima upo kwenye qiyamul layl. Allah anamwambia Abu Huraira, usiache amali tatu hizo. Maneno haya akayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1178. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi An-Nasa'i, utayapata kwa nambari 1676.